Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta mmoja kati ya wachezaji nyota kabisa wa klabu ya Yanga, Dar es Salaam Young Africans. Hapa tunamzungumzia AZIZ KI. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni kuna habari ambayo ili happen, labda unaweza ukawa labda ulikuwa busy ikawa imekupita, kutokana na kwamba tunafahamu kwamba tulikuwa tumepitia wakati mgumu sana wa kipindi cha kuporomoka kwa gorofa la Kariakoo, ambapo mpaka sasa hivi bado zoezi la uokozi linaendelea. Nadhani watu wengi sana tulikuwa tumefocus huko, tulikuwa tunasikiliza nini ambacho kinaendelea kuhusiana na gorofa kuporomoka, watu wanaokolewa wako na hali gani na vitu vingine kama hivyo, kuangalia pia jitihada ambazo watu wanajitoa kwenye swala hilo. Lakini at the moment ambazo hivyo vitu vingine vikiendelea vya uokoaji kule Kariakoo, kulikuwa kuna matukio mengine yakiwa yanatokea huku upande mwingine wa michezo, ambapo AZIZ KI bwana yamemkuta mazito, watoto wa Temeke bwana wamemliza AZIZ KI. Nadhani hiyo ni moja kati ya habari ambazo umeshakutana nazo, ambapo sasa hivi hapa yameibuka mengine mapya mazito na ya kustaajabisha kidogo kwa namna moja au nyingine, kufuatia kwa tukio hilo la kulizwa kwa AZIZ KI. Ni kwamba AZIZ KI bwana aliibiwa simu. Ameibiwa simu pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na ni kitu ambacho kiukweli ye mwenyewe nadhani alibaki tu anashangaa kwamba imekuwaje tena mambo kama haya yamemkuta. Umeona bwana, hatujajua kwamba alikuwa amekosea nini, amejichanganya vipi, alizubaa zubaa vipi mpaka wezi wakamchezeshea hiyo simu yake. Sasa kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea ni kwamba habari hizi zilisambaa katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Kwa mfano, kuna page wakaja wakaripoti akasema kwamba bwana, katika hali isiyotarajiwa, kiungo wa klabu ya Yanga Stephane AZIZ KI alijawa na ghadhabu kali baada ya kujisachi na kutokufahamu kama simu yake yuko nayo mfukoni. Alipogundua kwamba simu yake haipo mfukoni, ni kwamba ambapo ndipo alipokuwa ameiweka, alibaki kustaajabu. Umeona bwana. Kwa hiyo AZIZ KI maskini ya Mungu bwana alivyojisachi, unajua tena kama star mchezaji ambaye wa klabu pendwa kabisa ya Yanga, wakati anatembea zake kuelekea kwenye gari, ametoka pale uwanja wa Taifa anataka apande gari atimue, basi moja kwa moja watu wanamzongazonga picha, maselfie na nini. Hapo hapo ndipo simu yake ilikuwa iko mfukoni, watu wakamchezeshea simu yake, na wakati anataka kuingia kwenye gari anakuja kugundua kwamba anaangalia simu yake mfukoni haipo. Akabaki tu analalamika, akaendelea na mambo mengine. Lakini hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni tokea siku kama mbili hivi zilizopita. Umeona bwana, simu hiyo inadaiwa kuibiwa bila yeye mwenyewe kufahamu wakati akitoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mchezo wa Taifa Stars kukamilika kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Guinea. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba alikuwa ametoka kutazama mchezo wa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa inakabiliana na Guinea. Basi moja kwa moja bwana ni kwamba wakati anaenda kupanda gari aondoke, ndo hapo akaja akagundua kwamba simu haipo mfukoni. So ilikuwa ni kizanga. Unafahamu kabisa kwamba AZIZ bwana kuna lugha yake mwenyewe anaizungumza, huyu sio Mtanzania. Kwa hiyo alikuwa analalamika kwa kilugha chao, ambapo wabongo walikuwa hawaelewi chochote, wamebaki tu wanamtumbulia macho. Nadhani hata mtu ambaye amempiga tukio la kumuibia simu alikuwa amesha bounce, yani alikuwa ameshaondoka eneo la tukio. Lakini ndio hivyo sasa mambo yalivyo. Yeah, so alichokuwa anakizungumza AZIZ KI tulikuwa tukisikie, lakini tunaelewa kabisa kwamba ni malalamiko baada ya yeye kuibiwa simu yake. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba wabongo na wadau mbalimbali wa michezo na wadau wa habari mitandaoni wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikupe kwanza maoni alafu nikuelezee kitu ambacho kimekuja kuibuka baada ya hii issue ya AZIZ KI kuibiwa simu pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Xavier anasema kwamba bwana atakuwa yule kocha, maana amekaa kimkakati sana. Kwa mtu ambaye anasema kwamba mechi bure utegemee vibaka wasije, pole sana kaka. Okay, so hii mechi ya Taifa Stars na Guinea ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni free. Umeona, watu walikuwa wanaingia bure, mixer kupewa t-shirt. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, vijana wa Temeke na sehemu tofauti tofauti za karibu walikuwa wako shindili kama wadau wanavyosemaga, wanakwambia vijana walikuwa shindili mule ndani wa kutosha. Kwa hiyo kama ilikuwa ni mechi ya bure, kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba watu wa kila aina wanaingia. Ushaelewa? Watu wa kila aina wanasogea eneo hilo.
Kwa hiyo vijana wengi sana wa ovyo nao pia walikuwa wamejaa, ndio maana wakamchapa AZIZ Ki. Kwa hiyo macho matatu obviously itakuwa imeondoka kiulaini kabisa, au vipi bwana? Kwa hiyo wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao tofauti tofauti. Kuna mtu anasema kwamba da bwana, ila bongo hii ni aibu, imekuwaje bwana amemliza kijana wa watu. Kwa sababu kwamba maskini maskini ya Mungu, mteja wangu wa filigisi mmemuibia. Kwa sababu kwamba bwana da bwana, hawa ni maselamavi watemeke, huwa hawachelewagi, ndio maana sipendagi kabisa kwendaga Chamanzi wala Taifa. Kuna ile fungulia dogi ile uwaga wanaingiaga madogo, wana makovu makovu mpaka kwenye mboni za macho, yeah. Yeah, of course Temeke bwana vibaka wengi ni kitu ambacho kinaeleweka. Umeona eh? Kwa sasa hata ukienda kuangalia mechi lazima utulize akili kwa sababu kuna kipindi fulani hivi cha mwishoni kile watu wote wanaruhusiwa fungulia mbwa inaitwa ile, vijana wanaingiaga sasa pale pale ndo vibaka nao pia wanaingiaga kuwachezesha watu haraka haraka. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana kuna watu wakishaona kwamba dakika za mpira zinakaribia kuisha, watu wanaanza kuchomoka kistaarabu kabisa mapema, ni kukwepa wale vijana wanaoingiaga mwishoni mwa mechi. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo pole sana kwa AZIZ Ki. Lakini kutokana na hiyo habari ya AZIZ Ki kuibiwa simu, wadau wanakuambiaje? Tutegemee chochote kutoka kwake. Umeona bwana, kutokana na kwamba tokea AZIZ Ki alivyoibiwa simu bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba AZIZ Ki bwana ni mtu ambaye ana mahusiano. Inasemekana kwamba AZIZ Ki yuko katika mahusiano na Hamisa Mobetto au vipi bwana? So sasa kutokana na ukaribu huo wa AZIZ Ki na Hamisa Mobetto, unajua simu ni kitu private. You know what I'm saying? Yani simu ni kitu very private. Mtu anaweza akaweka chochote kwenye simu yake, anaweza akatunza picha, video, sauti, anaweza akatunza messages, unaelewa zile conversation chats au vipi bwana? Sasa simu zikipoteaga ndipo connections zinapovuja. Ushaelewa? Yani simu zikipotea connection ndo huaga zinavuja. Sasa hapa kuna page hapa inaitwa Maudaku Tanzania, wamepost wakaandika kwamba bwana connection zitaanza kusambaa sasa hivi baada ya tukio la AZIZ kuibiwa simu. Kuna watu wamekuja wameandika hivyo. So na hivi vitu vya connection bwana vinategemeana, ushaelewa? Vinategemeana na mtu tabia ilivyo, umeona? Lakini labda picha zake labda ambazo ni private, umeona, labda yakiwa yuko na familia, labda ana mtoto, atakuwa kuna picha za mwanae, yeye, mkewe, ndugu, jamaa, marafiki, wazazi, zipo kwenye simu yake kwa obviously, umeona. Lakini pia labda huenda kwa kuna messages za kwake mwenyewe private. Kwa hiyo kama wakifanikiwa kuifungua au vibaka hiyo simu, huenda vitu vingi sana vya AZIZ ambavyo ni private vikavuja mtandaoni. Umeona, ambapo inakuwa kidogo sio jambo zuri. Kwa hiyo labda kama amewahi anaweza akailock na hakuna kibaya chochote ambacho kitasambaa. Lakini wabongo walivyoona tu AZIZ ameibiwa simu wakasema kwamba do, sasa hapa vitu vyake private vinaweza vikavuja, na wabongo moja kwa moja vichwa vimeenda kwenye mambo ya connection. Nadhani unaelewa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.